Mtu na mpenzi. Nani mtu na nani mpenzi wa watu wawili?
Nani mtu na nani mpenzi?
Mwanamke ndo mtu, mwanaume ndo mpenzi.
Mtu mwanaume, mpenzi mwanamke. Yaani hata mwanzoni tu Biblia haijathibitisha kama yeye ni mtu, bali ni kitu tu cha kupendwa.
Wote ni watu.
Kwa nini?
Kwa sababu wote tumeumbwa bro. Mimi nimeumbwa, yeye akaja ndani yangu, ina maana yeye ni mpenzi.
Nani mpenzi?
Wote ni watu na wote ni wapenzi, kwa sababu mwanaume ni mpenzi na mwanamke naye ni mpenzi.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Hello, mambo vipi? Niite J4G 255. Enjoy your day ukiwa na Sadi TV, enjoy your day ukiwa na J4G. Bwana, siku leo enjoy your day na kaswali kadogo tu. Nauliza watu ili tuweze kucheka mpaka basi. Nichemsha bongo tu kidogo, nataka nijue kati ya mwanamke na mwanaume nani mpenzi na nani mtu? Kwa sababu wanakuwa wanasema Waswahili mtu na mpenzi wake. Nani mpenzi, nani mtu? Enjoy your day ukiwa na Sadi TV challenge kidogo ambayo nafanya na watu tuweze kufa vya kutosha na cheko. Bwana, twenzetu tuwatafute wana. Nimekutana na wauni hapa wana, wametulia, watu waheshimiwa. Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Mishina
moja. Sana ni. Niambie.
Kaka, leo na ka challenge kidogo nakuja tuongee mimi na wewe. Kidogo tu. Sijui kama uko tayari.
Da, yaani kuna kitu nakifanya hapa, subiri nimalize malize afuata.
Utakuwa unafanya tu na tunaongea tu, ne? Ni kidogo tu challenge kidogo.
Haya.
Kaka, Waswahili wanasemaga kuna mtu na mpenzi wake. Na wewe una mpenzi?
Mpenzi wa nani?
Mtu na mpenzi wake, mke labda mpenzi wako vile kabla Yupo.
Yupo.
Hivi tunataka tujue kati ya mtu na mpenzi, nani mtu nani mpenzi? Wale watu wawili.
Mtu mwanaume, mpenzi mwanamke.
Kwa nini mwanamke asiwe mtu?
Harakisha. Yaani hata mwanzoni tu Biblia haijathibitisha kama yeye ni mtu, bali ni kitu tu cha kupendwa. Yaani wenyewe wanatakiwa kutuheshimu, lakini si tuwapende kama vitu fulani. Aha. Ni hivyo tu.
Umesikia majibu ya Mwamba, amekwambia kuwa mtu ni mwanaume na sababu zake akazitoa sababu muhimu. Tutatafuta wanawake tuweze kuwaulizia na wenyewe tuweze kujua je, ni kweli? Bwana, asante kwa majina pale.
Naitwa Gerard Kakozi Black Alien.
Asante sana.
Asante.
Bwana, njoo huku tubonge na watu kibao wapo hapa. Kwa siku leo tunaweza kujua tu habari zenu wazima. Kidogo tu. Nika challenge kadogo tu. Mambo vipi?
Safi.
Kwa majina?
Aline.
Aline. Tuambie kuna sikoji. Nika challenge dada Aline. Njoo basi. Sio sikoji, nakuuliza tu. Nakuuliza tu nijibu. Nikaswali nakuuliza hivi kati ya mwanamke na mwanaume, si mtu na mpenzi wake? Sasa nani mpenzi na nani mtu? Mtu na mpenzi wake. Sasa pale nani mtu na nani mpenzi? Tunataka tujue tu. Tuambie basi nani?
Hapana wewe Juma.
Bwana, dada ameingia zake mitini, ameshindwa, imekuwa ngumu. Bado nabonga na wauni hapa. Kama unaona watu ni wengi hapa mastaa. Nataka nibonge nao niweze kujua nani mtu nani mpenzi. Mbona watu wanakula kula? Bwana, wanakutana na mtu wa Yanga huyu hapa. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Mishe inakuaje?
Shari kabisa.
Mwanangu, kuna ka challenge kadogo tu hapa.
Yeah.
Yeah. Una mpenzi?
Nina mke, sina mpenzi.
Una mke?
Yeah.
Lakini alikuwa mpenzi wako.
Yeah.
Bwana, tunataka tujue kati ya mpenzi na mtu. Wanasemaga mtu na mpenzi wake. Sasa nani mtu na nani mpenzi?
Wote ni watu na wote ni wapenzi.
Wote ni watu na wote ni wapenzi. Kwa nini Waswahili wanasema kuwa mtu na mpenzi wake? Kwa nini waseme eti wote ni watu mpaka waseme mtu na mpenzi wake?
Ina maana mwanamke anasema kwamba mimi niko na mpenzi wake. Ina maana anaona yule mwanaume ndo mpenzi wake, ndo mtu wake.
Kuna wanaume wengine wanasema kuwa mimi na mpenzi wangu.
Ya, ndo mpenzi wake huyo huyo hivyo.
Mtu ni nani sasa? Mtu ni nani na mpenzi ni nani?
Mimi nimeshakupa jibu, nimekuambia kwamba mtu ni yule mpenzi. Yaani mwanaume akisema kwamba mpenzi, ina maana ndo mtu wake na ndo mpenzi wake. Mwanamke naye akisema hivyo ni hivyo hivyo, wote ni watu na wote ni wapenzi brother.
Bwana, asante kwa majina.
Naitwa Jedemsi.
Bwana, bado tunabonga na watu, tunacheka sana na life inakwenda. Enjoy your day ukiwa na Sadi TV, enjoy your day ukiwa na J4G. Bado niko hapa, tunatafuta wanawake tuweze kuongea nao. Wanakimbia mabinti wa hapa, lakini nataka tuwabane tuweze kujua na wenyewe watuambie utofauti kati ya mtu na mpenzi. Enjoy your day ukiwa na Sadi TV, ukiwa na J4G. Twenzetu. Bwana Piskali wako mbele yangu hapa. Nabonga nao niweze kujua kama wapo tayari. Dada, habari zenu?
Salama.
Kidogo tu, kidogo tadanga. Dada, kidogo tu mambo. Basi njoo kwanza. Ona.
Sio kuoji, sio kuoji. Sikiza.
Sio hivyo.
Ni mastori tunabonga tu. Sio kuojiwa, sawa.
Mimi nakujua vizuri sana.
Sio kuojiwa, ni mastori tu hivi.
Aya, okay. Aha.
Tunataka tujue hivi. Kuna tofauti gani kati ya kuna tofauti gani kati ya mtu na mpenzi?
Kamera hiyo changene. Mimi sijui.
Ndio tunataka bwana, tuweze. Dadangu, mambo.
Poa.
Kwa majina?
Naitwa Faim.
Una mpenzi?
Ah.
Una mme?
Na mme.
Lakini alikuwa mpenzi wako.
Alikuwa mpenzi.
Bwana, tunataka utofautishie hapa kati ya mtu na mpenzi. Nani mtu na nani mpenzi mwa watu wawili? Sasa atusaidie kidogo tu. Nani mtu na nani mpenzi? Kati ya wewe na mme wako, nani alikuwa mpenzi, nani alikuwa mtu? Kwa sababu si wanasemaga mtu na mpenzi wake. Sasa mtu na mpenzi wake, nani mpenzi na nani mtu?
Sijui kanijibiaje hapo, niache mimi.
Kwa hiyo unasema
Sasa kisenjo chunda ma.
maana dadangu ameshindwa, anakwambia yeye hana jibu. Twende, kuna piskali wako hapa, tutataka kuongea nao. Dada, mambo? Umependeza hata ukimbia, njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo kwanza huku mambo. Mambo.
Poa.
Na swali ndogo tu nataka kuuliza swali moja tu, sitakuuliza nyingine. Swali moja. Hebu nitofautishie kati ya mtu na mpenzi. Kwa sababu si wanasema mtu yeah. Kuna waga mtu na mpenzi wake, sawa? Mtu na mpenzi wake. So una mpenzi? Unasemaga mimi na mpenzi wangu. Sasa tunataka kujua kati ya mwanamke na mwanaume nani mtu na nani mpenzi mwa watu wawili?
Mwanamke
Nani mtu na nani mpenzi?
Eh.
Mwanamke ndo mtu, mwanaume ndo mpenzi.
Mwanamke ndio nani?
Ndo mtu.
Mwanaume ndio mpenzi.
Ndo mpenzi.
Kwa nini mwanamke awe mtu, mwanaume awe mpenzi?
Ndo imepangwa hivyo.
Kweli kabisa. Dadangu, wewe unasemaje hapo?
Mimi sijui.
Haujui.
Ndo imeshapangwa.
Kwa majina?
Eliza.
Asante dadangu. Maana Eliza anakuambia kuwa mwanamke ndio mtu na mwanaume ni mpenzi. Kaka anakataa, kaka anakataa, kaka. Dada, mambo?
Poa.
Kwa majina?
Naitwa Amina.
Una mpenzi?
Nina mme.
Una mume?
Eh.
Lakini alikuwa mpenzi.
Alikuwa ni mpenzi akawa mchumba hadi akawa mme.
Tueleweshe hapo sasa. Kuna tofauti gani kati ya mtu na mpenzi?
Mtu.
Mtu, mimi nasemaga mimi na mpenzi wangu. Sasa mtu na mpenzi wake, si ndio hivyo? Sasa nani mtu na nani mpenzi wa watu wawili?
Wote ni watu na wote ni wapenzi.
Wote ni watu na wote ni wapenzi.
Na wote ni wapenzi.
Kivipi?
Kwa sababu mwanaume ni mpenzi na mwanamke naye ni mpenzi vile.
Kwa nini wasiwaiti wote ni watu wanapendana mpaka waseme eti mtu na mpenzi wake?
Atuseme mpenzi sana ni mwanamke hapo.
Bali mwanaume
Mwanaume ni mtu.
ni mtu. Dada amekataa, anasema kuwa mwanamke ni mtu, mwanaume ndio mpenzi.
Mwanamke ndo mpenzi, mwanaume ndo mtu.
Bana, asante. Kwa majina?
Naitwa Amina.
Bana, dadangu anasema kuwa mwanamke ni mpenzi na mwanaume ni mtu. Yeye anakataa kauli ya mwenzake, akamwambia kusema kuwa mwanamke eti yeye ni mtu. Yeye anakataa. Habari ya saizi. Bwana, tuweze huku taratibu, tunaongea na piskali tuweze kujua. Bwana, tembea huku tuweze kujua. Njoo, kuna wauni hapa wanabonga sana. Njoo tuongee na wauni hapa. Mazee, inakuwaje? Salama.
Salama.
Bwana, kuna ka challenge kadogo tu hapa. Upo tayari?
Tupo tayari.
Una mpenzi?
Ah, mpenzi. Mpenzi mwenye na mke.
Una mke? Bwana, kabla hajawa mke wako alikuwa mpenzi wako?
Alikuwa mpenzi wangu.
Waswahili wanasema kuwa kuna mtu na mpenzi wake. Si mwanaume na mwanamke? Tueleweshe sasa hapo, nani mtu na nani mpenzi mwa watu wawili, mtu na mpenzi wake?
Ndio swali.
Waswahili wanasema mtu akiwa na mwanamke wanasema wale watu wawili ni mtu na mpenzi wake. Wakiwa watu hawa mwanamke na mwanaume.
Wawili.
Sasa tunataka tujue wale watu wawili, mwanamke na mwanaume, mtu ni yupi na mpenzi ni yupi?
Aise, mtu ni mwanaume.
Mtu ni mwanaume. Kwa nini mwanamke asiwe mtu?
Hapana. Si unajua tena mwanamke bila mwanaume hainogi.
Waoni sio watu wazuri kwa majina.
Ah, Samsoni.
Asante bana.
Poa poa.
Samson anakuambia kuwa mwanaume ndio mtu, mwanamke sio mtu, kwa sababu hata Biblia inakwambia mwanaume ni mtu, bali mwanamke ametoka kwenye ubavu wake. Bana, twenzetu wauni wanakwambia sio poa. Sikia leo, enjoy your day ukiwa na Sadi TV. Niko zangu mitaa kati huku kama unavyoona, piga story na watu. Bwana, ushaenjoy vya kutosha. Tuende tubonge na mtu mmoja hapa, pisi ya kwenda, alafu tuweze kuwaacha kihivi kisafi zaidi.
Watu wapo. Mambo. Mheshimiwa, habari yako?
Safi.
Mzima?
Yeah.
Tusaidie kidogo hapo.
Ndio.
Kuna swali ambalo lina utata hapa.
Swali gani bro?
Waswahili wanasema mtu akiwa na mpenzi wake anasema mtu na mpenzi wake. Sawa? Mimi na mwanamke, mimi na mpenzi wangu. Sasa kati ya mimi na huyu mwanamke nani mtu hapa?
Wote ni watu.
Kwa nini?
Kwa sababu wote tumeumbwa bro. Mimi nimeumbwa, yeye akaja ndani yangu, ina maana yeye ni mpenzi.
Sasa nani mpenzi? Kwa nini Waswahili waseme eti watu wawili hao wanapendana mpaka waseme mtu na mpenzi wake?
Kwa sababu wote ni watu bro.
Watu ni watu.
Eh.
Bwana, asante kwa muda wako. Ushaenjoy vya kutosha. Nite J4G255 naishi kama na huku. Nilikuwa Director M kwenye msafara wa siku ya leo. Enjoy your day ukiwa na Sadi TV. Enjoy your day ukiwa na J4G. Ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.